Tuna watoto 1700 kwa sekondari wilaya nzima hawajaripoti. Sasa hii ni namba mbaya sana. Kwa hiyo tulichokubaliana ni kwamba watoto hawa hatuendi kutafuta watoto. Mimi kazi ya mkuu wa wilaya sio kwenda kutafuta watoto manyumbani. Hawa watoto wana wazazi na wazazi hawajapotea, waliopotea ni watoto. Kwa kuanzia kesho tutawakamata wazazi na tukubaliana kwamba watapelekwa polisi na watafunguliwa mashtaka ya kutorosha watoto wa shule. Kwa hiyo kazi hiyo itafanywa na watendaji, kila mtendaji wa kata kwenye eneo lake. Leo wamepewa orodha ya wazazi na watoto ambao hawajaripoti kwenye kata yake. Kwa hiyo kuanzia kesho wao na polisi kata ni kukamata hao watu. Nataka magereza haya yatumike na tutawapeleka magereza ya Mng'aro. Safari tutawapeleka kule kwenye kilimo wakalime kwanza. Haiwezekani serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan imeleta miundombinu ya shule, madarasa. Serikali inatoa fedha nyingi kwa ajili ya kuhudumia watoto wetu mashuleni, utoaji wa elimu bila malipo. Leo watoto 1700 hawapo madarasani, huku mwezi hii tunatarajia kupokea hizo hela. Fedha zao zinakuja kwenye account, watoto hawapo shuleni. Sisi hatuwezi kubali, hatuwezi kupoteza fedha rasilimali ya nchi kujenga madarasa halafu wazazi wanawatorosha watoto na kwenda kuwapa ajira ambayo ni ajira nyepesi. Sisi kuanzia mwaka huu hatutaki kuona daraja la F, kila somo hatutaki kuona F, na shule ya msingi hatutaki kuona D wala E. Na haya ni maazimio tumeweka wadau wote, na haya maazimio 28 yatabandikwa kwenye kila ofisi ya kata, kila ofisi ya mtendaji wa kijiji, kila ofisi ya elimu kata, kila diwani, kila ofisi ya serikali, kwamba haya ni maazimio ya wadau wa elimu wilaya ya Lushoto. Hatutaki F ya somo lolote katika wilaya yetu. Mpaka Novemba, mpaka mwezi wa 8 tutafanya tathmini, lakini mtihani unaokuja tunataka walimu hawa watuambie kwa nini mtoto ashindwe kupata daraja la kwanza mpaka la tatu. Tunataka tuishie division 1 mpaka 3. Hiyo F tuachane nayo. Na inawezekana kwa sababu watoto ni hao hao. Kama shule za St. Mary's, Kifungilo, St. Catherine zinafaulisha. Watoto ni hao hao wa Lushoto, chakula wanachokula ni hicho hicho, walimu ni hao hao, kwa nini wakwetu wafeli? Kwa hiyo tumeweka maazimio na imani kwamba tutavuka vizuri mwaka huu. Lakini hili la watoto kutokuripoti, ndani ya siku 4 namaliza hiyo swala. Chakula cha mtoto ni lazima kwa madarasa yote. Kwa hiyo nimeagiza kamati za shule zikae vikao haraka ndani ya wiki hii, ODC zikae waletee proposal zote za gharama ya chakula katika kila shule. Na gharama lazima zifanane, isiwe na tofauti kubwa, kwa sababu tarafa moja usitegemee shule hii na hii bei iwe tofauti, kwa sababu gharama ya tunanunua chakula kwenye mashamba yetu. Kwa hiyo kwa Lushoto tumekubaliana chakula kwa mwanafunzi ni lazima. Huyu mtoto alivyokuwa likizo, baba yake na mama yake walikuwa na budget ya chakula. Sasa leo mtoto umempeleka shuleni, kile chakula ambacho ulikuwa unampa kule nyumbani ikileta hapo shuleni, na ukiangalia budget haizidi shilingi 300 kwa mlo ama 400 kulingana na mahali ambapo chakula wanachukulia, na sio fedha. Tumesema wachangie vyakula, wachangie viazi, maharage, mchele, unga, chochote ulichonacho unakipeleka shuleni kwa ajili ya mtoto wako. Mwalimu atajua namna ya kuigeuza kuwa fedha au kutumika na fedha inayochangwa zingine ikatumia kununua mboga. Kwa hiyo swala la chakula kwa madarasa yote, chakula cha mchana sio hiari, ni lazima. Na hili jambo halihitaji siasa, watoto ni wa kwetu. Na nimesema ya mzazi yeyote ambaye hataki kutoa hela ya chakula cha mtoto wake shuleni, hiyo hela hatupi sisi, hachangii serikali. Sisi akasema ni mchango. Hiyo sio mchango, hiyo ni chakula cha mtoto wake. Watu wana tafsiri tofauti. Wao shule ina michango. Hiyo sio mchango, hiyo ni chakula cha mtoto wako. Kwa hiyo lazima chakula cha mtoto wako utaitoa shuleni kwenye kamati ya shule, na kamati ya shule itaweka utaratibu na kumwajiri mtu atakayewapikia watoto, na hiyo ni lazima.
Kutokana na maagizo ya mkurugenzi tumeshafanyia kazi. Tulikuwa na watoto zaidi kama 30 hawajaripoti, lakini mpaka sasa hivi watoto 20 wamesharipoti, na baadhi yao ambao wamepeleka watoto mijini wameshawapeleka kituo cha polisi Mlola, na wako Mlola kwa sasa na wamewekwa ndani na taratibu zinaendelea. Hivyo baada ya kurudi kitoka hapa nitatafuta mrejesho kwa polisi wa Mlola kwamba imefikia wapi kwa ajili ya kuleta wanafunzi. Lakini kwa maagizo aliyotoa Mheshimiwa DC ni maagizo halali na tunaamini tunayatekeleza.